Jubilee, akitaka chama hicho kupewa nafasi ya kutatua changamoto zake.
Kulikuwa na hali ya mshike mshike katika makao makuu ya chama cha Jubilee hapa Nairobi baada ya makundi mawili kinzani yanayodai uongozi wa chama kukabiliana mchana kutwa, maafisa wa polisi wakilazimika kutumia vitoza machozi kuwafurusha wafuasi hao wa katibu mkuu Jeremiah Kioni na wale wa mbunge wa EALA Kanini Kega.
Mwanahabari wetu Emmanuel To alishuhudia matukio hayo ya siku na kuandaa taarifa ifuatayo.
Vitoza machozi, mawe na mguu ponye ndio ilikuwa taswira kamili katika makao makuu ya chama cha Jubilee, maafisa wa polisi wakijaribu juu chini kuwatawanya wafuasi wa katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni na wale wa Kanini Kega ambaye ni mbunge wa Afrika Mashariki EALA na ambaye amedai kuwa katibu mkuu pia. Mpiga picha wetu Samson Wire alijeruhiwa katika makabiliano yaliyoshuhudiwa. Vuta ni kuvute hii kimlazimu kiongozi wa chama hicho Uhuru Kenyatta kujitokeza hadharani kwa mara ya kwanza tangu mzozo huo uanze miezi miwili iliyopita, akija kwa meno ya juu.
We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings, and we shall call our meetings as and when, and the membership of the party will decide the future of the party.
Yes.
And we don't need to be governed or to be ruled or to be pushed by police or to be. We will make our decisions. Na hata wakati walijaribu kutunyang'anya chama, tulienda na tukafuata ratiba ya kwenda kotini mpaka tukapata haki yetu.
Rais mstaafu akiwalenga maafisa wa polisi akiwataka kujishughulisha na ulinzi wa taifa badala ya kusimamia uvamizi wa afisi za chama.
Kuna majirani mnawatupia tear gas ndio mchukue nyumba kwa nguvu. Hiyo sio haki, hiyo sio sheria. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, jameni, fuateni haki. Na tumewaona sasa mara mingi sasa mkienda barabara ya kukosa kufuata haki. Tendeni haki. Mliapa ya kwamba mtailinda nchi, mtailinda wananchi na mtalinda katiba. Tafadhali fanyeni hivyo na msikubali kutumiwa vibaya. Hatutoki hapa mpaka muende.
Baadaye maafisa wa polisi walisalimu amri wakiondoka mmoja baada ya mwingine kutoka katika makao makuu hayo. Hapo awali upande unaoongozwa na Kega ulimkashifu katibu mkuu wa chama Jeremiah Kioni kwa kuvuruga shughuli ndani ya chama na kuzuia mazungumzo ya kutatua swala hilo chamani.
We have not changed our party leader. It is only the three who have been through neck, yeah, and rightfully so, who are out of office. But our party leader is still with us, and at the opportune time, we'll have a meeting with him.
Sisi tungempenda atoke taratibu, lakini kuna mbinu nyingi ya kumuua paka ama panya.
We want our party to remain as a strong party, and we appeal to everybody. Let's sit on the table and give each other a chance to be heard.
Viongozi hao sasa wakisema watahamisha afisi za chama hicho kutoka eneo la Dik Dik Road baada ya wakazi kulalamikia vurugu.
This is a residential area.
Yes.
Please, please.
Mahakama ya kutatua migogoro vyamani iliwataka wanaozozana kutumia kanuni za chama kutatua zogo hilo. Na baada ya makabiliano ya siku nzima hapa katika makao makuu ya chama cha Jubilee, sasa hatma ya mgogoro huu wa kujua ni nani ndiye kiongozi katika chama hiki kinatarajiwa kuendelea hata zaidi, huku viongozi wakuu katika chama hiki wakisalia kunyamaza. Emmanuel To, KTN News, makao makuu ya Jubilee, Nairobi.
Wakati hayo yakijiri, kiongozi